Wanafanya hii yote hii affordable housing ili kuweza kuweka Wakenya kwa ile tunaita dignified living, na najua wao watajionea.
Ndio, ndio,
Kuna wengine walisema hii ni ile uongo ya Rais William Ruto,
Mm.
ndio,
nyumba unapewa aje na tujaona ukienda kuregister. Asanteni sana kwa kutupokea leo Bwana CEO, Bwana Chairman, kwa ukarimu wenyu na kuwapa hii familia moto.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Huyo ndio mzazi, ndio baba, ndio mama, ako na vijana watano na tunawashukuru sana.
Mm. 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 Mm.
Tutateremka fifth floor hata sisi tujionee na Wakenya wajionee vile hii registration
Mm. Mm.
Ndio,
inafanywa, na hizi nyumba ni za Mkenya yoyote.
Mm.
kabisa kabisa kabisa.
Asanteni,
Mm.
Asante Senator, asante,
asanteni sana.
Mm.
asante,
Haya.
Mm.
asante Tito na Mama Ruth.
Thank you, Chair. Mm.
Haya, asante.
So niwapeleke chini
Ah, sawa,
Oh,
alafu naja.
asante.
tunaomba picha tukiwa na Tito na chairman na CEO hapo tu kwa bwana
Haya,
Okay.
CEO. Tu unapata.
Mm.
Tulikuwa kwa ofisi ya serikali tunashika bendera.
What is it?
Kuja hapa, simama hapa. Simama, simama, simama chairman. Sisi eh. Basi kuja pande hii, ama unashika huyo. Sisi Alisa, angalia picha baba. Ashikilia. Bendera mnaona? Bendera huyu.
Haya, tuseme two term.
Sawa.
Tunaangalia na ni sawa.
Zote tu.
Kuja.
Tutapata Mary. Karibu tuende kwa fuateni Mary. Mimi nakuja.
Obidan.
Kwaje bana, kwaje bana.
Poa poa.
Unafilaje kutoa nyumba na ofisi? Wafurahia, si ndio?
Tito, mambo? Unafurahia leo kwa kupewa nyumba? Unaweza ambia president nini?
Namshukuru sana.
Ehe.
Mungu ambariki
Ehe. So, ehe.
na ampe chenye anataka.
Mhm. Wow. Nice. Tuende.
Kujeni, kujeni.
Tungojea mheshimiwa ashuke. Mama Tito, good morning. Leo tunakuona kwa Boma Yangu kwa Affordable Housing Headquarters. Na watu wengi walikuwa wanafikiria ni uongo tuliposema unapewa nyumba ya 3 bedrooms. Hebu waelezea Wakenya, ni ukweli ama umepata aje huko ndani na nini imeendelea huko na uongee sana.
Sasa hii mambo ya president ni ukweli,
Mhm.
naenda kupewa nyumba
Mhm.
Machakos.
Mhm.
Sasa naenda ni sign kwa certificate.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay. Na unaweza ambia president nini?
President naweza mpea shukrani na Mungu ambariki na ampe hiyo roho ya utu. Amen.
Amen. Tuko na Tito hapa. Tito, mambo?
Yeah. Oh.
Naona leo uko na furaha sana na tuko asubuhi.
Eh.
Furaha ni ya nini?
Furaha.
Kujeni, kujeni, kujeni guys.
Mhm.
Unafeel aje leo?
Niko na furaha.
Tunaona leo umeweza kufika hapa katika ofisi za Boma Yangu ama zile za Affordable Housing za Mheshimiwa Rais.
GPS signal lost.
Tuelezee ni nini ambacho kimetokea, kwa nini uko hapa siku ya leo?
Kile kimetokea,
Ongea sana.
Ongeza sauti.
rais wetu amefika kutupea three bedrooms. Saa tulikuwa tufike hapa registration ndio sasa tupelekwe tuende huko tuone nyumba. Na mimi nimemshukuru sana na Mungu ambariki.
Mm.
Ukitaka nyumba iko kuja visit.
Sawa, tumekuona ukiwa mkiishi katika makazi mabaya pale katika mtaa wa Dandora, na tumeona ile shida ambayo umepitia hadi wakati watu wamejitokeza na kuanza kuweka stori yako kwenye mtandao. Hebu tueleze unajihisi vipi saa hizi Mheshimiwa Rais akiwa amekupea zawadi ya nyumba ya 3 bedrooms?
Sasa niko na furaha mingi sana, niko na furaha mingi sana na Mungu ni mwema.
Ongeza sauti.
Mm.
Tito, kuna mheshimiwa mwenye aliweza kutuconnect huku, nominated Senator Tabitha Mutinda. Unaweza mwambia nini?
Nitamshukuru sana. Mungu ambariki na chenye ataitisha kutoka kwa Mungu. Mungu ampe.
Amen. Wow. Tuko na Obidan Ndela. Obidan, morning.
Yes. Kwa hapo kidogo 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 tu kidogo tu kidogo tu. Acha nikimaliza maybe mama ongea alafu.
Sawa. Tuko na mam. Morning.
Morning too.
Hebu tuambie majina ni nani, unafanya wapi, wewe ni nani?
Kwa majina ni Helen Ngomo, nafanya na ofisi ya Seneta Tabitha Mutinda Munene. Kwanza nashukuru Mungu kwa hao penye tumefika. Hii kitu tulianza huko chini, tukaenda tukaelezea seneta na akaweza kuconnect mpaka kwa president. Finally tumefika hapa kwa boma yetu, tumeona wamepawa kila kitu. Sasa chenye kimebakia ni kwenda kuona nyumba. Tunashukuru sana President William Samoei Ruto kwa chenye amefanya. Mungu ambariki sana na 2022 mchague.
Haya, twendeni.
Wow.
Haya, so mnaona hapa ni customer care center. Hapa ndio wenye wanataka hizi nyumba zetu za affordable wanakuja wanakuwa registered hapa, na ni process rahisi sana kama vile mtavyoona. Sawa sawa. So karibuni sana.
Asante.
Tufanye registration. How are you? Si details zetu uko nazo?
Eh.
Haya, Mary, tuende kwa kaunta gani?
Karibu, karibu. Welcome to Counter One. Pole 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 pole.
Sorry, sorry.
Kamera muende mbali kwa sababu hao watoto sitaki.
Mheshimiwa.
Nini? Mama ako wapi? Sasa. Ako wapi mama? Mwili sasa nge.
Waza?
Eh. Tuwape nafasi. Karibu. Habari ya asubuhi. Uko salama? Hi. Ah, that's nice. Simu ya mama? Simu ya Ruth?
You have the phone. You have the phone.
Hii ni yangu.
Mwesh.
Kuna hii.
So sasa niwache nikiregister sasa.
Dakika moja kwanza.
Okay.
Wacha confirm kama hiyo ndio simu yake. Bwana CEO umesema hapa ndio.
Hapa ni customer service center ya Boma Yangu.
Okay. Yes. Okay.
Okay.
Yes.
Tuseme either uko na maswali, kuna kitu yenye hauelewi, ama unataka kuelezewa hii process ya kuja kuregister, then this is one of our centers.
Yes.
Hapa Prism Towers, fifth floor.
Yeah.
Okay.
Yes.
So, and today we want to take Ruth through this process of registration.
Okay.
Na kuna swali ulikuwa unauliza kwamba next of kin na hizo vitu zote. So, nyumba ikiwa ya Ruth, hata kitu yote ifanyikie Ruth, hakuna mtu atakuja kuchukua hiyo nyumba yake.
Ehe.
Beneficiaries ni akina Tito.
Okay.
Sawa sawa.
Yes.
Bas.
So Tito system inakubali hawa watoto waekwe kwa system kama next of kin.
Kama next of kins. Next of kin details, yes.
Niulize kwa niaba ya wamama, niulize kama sasa uko single na umeregister, alafu kesho mzee atokee, mzee kweli hapa na hayuko kwa system, anakuwa beneficiary kwa njia yote na jina yake haiko?
Okay, mzee hayuko kwa system number one. Number two, kuna zile, I think of late kuna zile maneno rules na laws za property.
Yes. Okay.
Si ziko?
Ndio.
So even those ones will apply. But kama hayuko kwa system, hayuko kwa system.
Unajua sitaki mtu wa kesho, bwana sio mtu akuja aseme mimi ni baba ya Tito, hata mimi hii nyumba ni yangu.
Hapana, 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 hapana.
Hiyo maneno iko sawa.
Hii nyumba president amenunulia Ruth, mama ya Tito na watoto wake akina Tito na hawa watoto wote wengine.
Asante.
So si ya mtu mwingine.
Asante sana.
Si ni sawa sawa?
Na ikifika mahali wasikie maybe wanataka kuuza, huwa unaweza uza nyumba.
Yeah. Pia hizi nyumba zetu za affordable housing, kumbuka ziko na regulations.
Kwamba huwezi ipata leo uuze kesho. Yeah? Na ukitaka pia kuuza after 5 years or so, kuna yule mtu alikuwa kwa hiyo laini, it must be considered. Isn't it? Kumbukeni mwisho mwisho kabisa hii ni program na iko na regulations zake, kwa hivyo kila kitu haiendi vile watu ama vile watu wanaweza taka ama vile wanaweza fikiria. Kuna hizo regulations.
Wametushow hapa, wakipata hii nyumba mtu aamue kutoka na arendishe hii nyumba akakae nje, hiyo inawezekana?
Hapana, pia hizi nyumba ni za Wakenya kuishi. Na ukiangalia, that is why we call them affordable housing. Ili familia kama hii ya Ruth, okay, wanaweza toka penye wako waingie kwa hizo nyumba. Otherwise si nyumba zenye tunajenga ili Wakenya wenye wanajiweza wanunue alafu waanze kufanya nini? Kurentisha. Sawa sawa.
And one last question ni, like there's a leasing period in Kenya. After 100 years watafaa kurenew the maybe nini nini The lease period.
Lease.
Kumbuka hizi nyumba zetu, na ni vizuri pia Wakenya wengine wajue, kuna kitu inaitwa sectional title. Kwa mfano Ruth na familia yake watakuwa na title, sectional title ya hiyo nyumba. Sawa sawa. And it's a freehold title.
Freehold title, yeah.
So si ati after 10 years ataanza kuambiwa tena sasa lazima uende ukarenew nini yako, hapana.
Na swali lingine, and I'm sorry to ask, leo upate mama Tito hayuko, Tito hayuko ama hakuna family member yuko, hiyo nyumba, what can happen next kama hakuna mtu ako?
Kama hakuna mtu yuko kwa hiyo familia, then of course Kenya na tuko na lawmaker hapa, kuna zile unclaimed assets.
Yes.
So kama ni kitu iko Kenya haiko claimed, then there is that provision for unclaimed assets. Sawa sawa.
Yeah, na ndio sababu wamesema ya kwamba system ya Boma Yangu inakubalia opportunity ya kuweka many beneficiaries ama dependents, na ambayo hapa Mama Tito ako na advantage, ako na watoto watano. Kwa hivyo wote watakuwa kwa system. Mungu, God forbid, ikuwe mambo imefanyika namna hii namna hii, mama yuko ama nini, inaenda na hiyo mtaratara. Na wamesema ya kwamba nyumba iko na insurance.
Oh, nice.
Iko na insurance. Chochote kifanyikie beneficiary ambaye ni mama, agonjeke, akuwe hana uwezo wa kufanya kazi, kupata mapato, kulipa ile nyumba na mambo kama hayo, unapata ile insurance inamlipia. Advantage ile iliyopo ni kwamba Daktari Samoei William Ruto, the President of the Republic of Kenya, amewanunulia hii nyumba gharama ya 3 million, pesa yake ya mfuko, yeye mwenyewe akatoa. Na ametoa sio kwa sababu bado amekutana na hii familia, ni yale amejionea na ile motisha huyu kijana mdogo amempa. Na ndio unaona mimi pia kama mama na kama kiongozi nimeuliza Bwana CEO, na nakushukuru sana kwa kutupokea, kuuliza swali ya huu mtoto hata anaweza ingia kwa hii system akuwe part of this nyumba, na umenihakikishia kwamba huu mtoto na wenzake wataekwa saa hii katika hiyo system. Mimi nataka kuongea ukweli, Bwana CEO, hatutaki ya kwamba kesho, si unaona maneno vile ya boma inakuwa, watoto walishaachiliwa, baba yao hayuko, alafu kesho unaona mtu na koti yake amejitokeza ako pale. Sisi kama wamama, hiyo mimi kama mama na nasimamia wamama, lazima niangalie hali ya huyu mama. Lakini asante sana. Najua mlikuwa na board meeting, umechukua muda wako. Nimeambiwa hata ulifika hapa saa 12 asubuhi kutungojea.
Kabisa, kabisa.
Na mkiwa na chairman.
Lazima tungewangojea leo.
Asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Tunaomba tukitoka hapa na timu yako, tupeleke pale Machakos, tuende tuhame, tuko na virago mpaka kwa gari.
Shama.
Mheshimiwa, kuna mahali umemention mambo ya insurance, umesema in case of ugonjwa. Insurance pia ina cover in case of moto ichome hiyo nyumba. Insurance imecover hiyo nini?
Ndio,
hiyo damage.
Imecover hizo vitu zote, yes.
Na hii insurance sana sana life ni ya wale wanalipa kwa udogo udogo. Tofauti ya Ruth na familia ya Tito ni vile pesa yao yote imelipwa yote. Lakini ule Mkenya analipa polepole, utapata kwa kile kitita analipa pia kuna kitengo cha life insurance. Chochote kimfanyikie, insurance itacover ile gharama ingine imebakia.
Na kwa sababu umesema tumebebanisha virago pale, kuna Wakenya watafeel ni kama hiyo nyumba haina kila kitu ndani. Unaweza wafafanulia aje?
CEO atapeana habari njema.
So of course kuna zile social unit kama zile mnaona huko Mukuru. Sana sana hizo ndizo tunajaribu kusaidia Wakenya Wakati wanapoingia kwa hizo nyumba, but utapata zile affordable na market, hizo sana sana hazina hizo vitu. But hatumalizii hapo, mheshimiwa, ulikuwa umesema tufanye kitu kwa Ruth, isn't it?
Yes. Ni kweli.
So hamwendi kupata nyumba ikiwa kavu kavu, mnaenda mpate nyumba ikiwa na
Yes. Yes.
Fully furnished.
maneno huko ndani, sawa sawa, na mtajionea ninyi wenyewe, na ile
Fully furnished. Mtungi waache huko, mtungi usibebe mama.
Asante.
kitu haiko si tutafanya.
Asante.
Asanteni sana, nawashukuru sana mheshimiwa.
Asante, Mungu akubariki. Yes.
Tito, sasa wewe nimeambiwa unarudi shule, wewe nenda ujikaze kabisa.
Yes.
Na hiyo kitu umekalia leo ukasema utakuwa chairman, utakuwa CEO, Mungu akubariki. Sawa sawa. Na akikusaidia si pia utasaidia akina nani wote. Si family itakuwa sawa sawa. Ruth, na wewe Mungu akubariki sana. Na najua sasa utaanza kufanya kazi na maneno itakuwa sawa sawa. Lakini sana sana tunamshukuru nani?
The President, Rais Daktari William Ruto.
Rice, rice.
Kama si yeye sijui yote.
Hatungejua hii maneno yote, sawa sawa. Na pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ni yeye Mungu mwenza, ni yeye ameweka huyo rais hapo, ni yeye alimpatia hili wazo la affordable housing, kwa sababu kama si hivyo tungepatiana nini ama nini yangebaiwa, hakuna, si ni kweli?
Yes. Ndio. Yes. Yes.
So tunasema asante sana na Mungu awabariki.
Asante.
Amen.
Safari njema Machakos, ukifika mtatuelezea vile iko.
Asante.
Sawa.
Asante.
Sawa sawa, asante sana.
Thank you. Wacha nikufungie kwa lift.
Okay.
So Ruth, karibu sana Boma Yangu. Hapa nitakufanyia kwanza registration. Nitakufungulia account ya Boma Yangu kwanza. Boma Yangu iko kwa eCitizen.
Hiyo ndio ile moja, follow kwanza, follow follow.
Karibu sana Boma Yangu. Boma Yangu is a process iko kwa eCitizen. So any client ukitaka nyumba kwa affordable housing yoyote, zote ziko kwa Boma Yangu. So you have to one have a Boma Yangu account. Si ni sawa?
Yeah.
So sasa nakufungulia account ya Boma. Ya pili, tena nikuchagulie project ya Machakos, si ndio?
Yeah.
Na kama unataka nyumba nyingine yoyote, unaweza chagua.
Okay.
Chagua, uko na uhuru wa kuchagua, si ndio?
Yeah.
Hapa huwa hatukulazimishi nyumba unaenda kuishi. Unachagua mwenyewe.
Mwenyewe.
Number 3, ukishamaliza hiyo, tunafaa tu kuna hiyo part ya kuweka deposit. Then number 4, tunafaa kufanya application sasa ya nyumba. Si ndio? Nilikuwa nishatumia document zako, nitakuupload, si ndio?
Mm.
But what I do kwanza tutafungua account ya Boma. Si uko hapa na uko na simu yako hapa. Inafanya?
Eh.
Haya, acha tufungue account ya Boma. Nataka kusema. Kwaje? Umefurahia mama kuna plan. Acha tuanze. So I'll log in kwa Boma Yangu. Kuna system ya kurudisha kwa eCitizen. So lazima uingie kwa eCitizen. So 3 4 8 8 8. So unakumbuka basi unashafungua account ya eCitizen? Hauna. Uko na simu yako hapa? Okay, hebu simu iko wapi?
Bazuzu, unataka nyumba, si ukuje ukae hapa, tuwekelea kitambulisho hapa haraka haraka. Weka deposit, ekelea hapa. Mama, changamkia huyo ananunua nyumba. Kuna customer. Kuna customers wawili. Kuna ule wa kupewa na kuna ule wa kununua.
1993.
Unaona nimeleta customer. Kuna consent ya agent.
Haya, namba yako ya simu ni? Natumia sahi.
Tunahitaji
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kuna account Citizen.
2 5 7
Citizen account uko nayo?
745 9 944
45 9 9 4 4
063.
06.
Yeah.
Email, unatumia kuna email address?